Jambo na karibu katika taarifa za alasiri kutoka hapa Clouds TV. Jina langu ni Sophia Kessy na tuanze taarifa hizi kwa kuanzia huko Geita ambapo waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba amewahakikishia Watanzania kwamba kijana aliyepigwa na kuteswa na raia wa China yupo hai baada ya waziri huyo kumtembelea katika gereza la wilaya ya Geita ambapo alitupwa rumande na mwajiri wake wa mgodi wa dhahabu wa Nyamahuna uliopo kati ya Kaseme wilayani humo. Ikumbukwe kuwa ni wiki moja sasa tangu kuwepo kwa taarifa zinazoenezwa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha picha ya kijana huyo aliyetambulika kwa jina la Masanja Shokera aliyenyanyaswa na kupigwa na mwajiri wake raia wa China.
Kimoja ambacho cha kwanza nitaka kujiridhisha kama ni yeye. Kwa nilipoenda gerezani la kwanza nilimuuliza nguo zile, akasema alizokuwa nazo akawa nazo hizo hizo. Na shati alilofungwa nalo alikuwa nalo hilo hilo. Mpaka bukta nyekundu ile nadhani mliona ilikuwa inaonekana kwenye picha na hapo wakati anatoka alikuwa nayo ile ile.
Kabla ya kuzungumza na waandishi wa habari, Waziri Nchemba akafunga safari ya kuzuru kwenye mgodi huo akiambatana na kijana huyo ili kutafuta ukweli wa chanzo cha tukio hilo.
Mheshimiwa, ilibidi hatua ya kufikia hatua mpaka kumshika ilikuwa ni mparangano, anapigana mpaka imefikia hatua kuja kukamatwa, kuja kufungwa, na ile exhibit alikuwa nayo tukamkamata, tukaja viongozi tukamchukua tukampeleka polisi. Nadhani ilikuwa kwenye mwezi wa sita Mwezi wa saba No.
Au wa saba. Wa saba.
Tukampeleka wapi? Polisi, tukafuatilia tukampeleka mahakamani, akakosa mtu wa kumdhamini, ikabidi aende gereza.
Kuna mtu ameedit hizi picha. Wewe unasema Mchina alikuwa amebeba fimbo. Sasa hivi limeshabaki moja tu la kwamba aliinua ile fimbo. Mwanzoni mlisema
Kuchukua fimbo sija maana kwamba
hizo zimekuwa edited. Mlisema zimekuwa edited. Tumeenda tukakubaliana kwamba hapa kijana alifungwa.
Sawa.
Tumeenda la pili umesema umekuta alikuwa ameshika fimbo.
Hiyo ya kupigwa alipigwa labda na walinzi wa mgodi au ambao tumeweka hapo kutulindia eneo.
Wewe ulishuhudia wakimpiga?
Wa kumpiga hapa mgodini? Kwa kweli sijashuhudia isipokuwa ni maelezo yao.
Na kama ukushuhudia, kwa nini uko defensive kiasi hicho? Yaani unajitetea kwa uangalifu sana kwamba Mchina yeye alibeba fimbo.
Na maana
Na huku ukushuhudia, wewe ulishuhudia akipigwa?
Mimi ni Mtanzania mwenzangu, wala sisi
Ulishuhudia ukushuhudia?
Kushuhudia kupigwa huyu? Kwa kweli kwa sababu nilipigiwa simu ilifika eneo tukio
Ukushuhudia.
Baada ya maelezo hayo, waziri akaagiza waliohusika na unyanyasaji kwa kijana huyo.